Denis Nkane, kitu gani ambacho kimekushawishi kwanza kuingia kwenye ngumi?
E bwana, kwanza kabisa yani nisipepese macho. Huyo mtoto anayetokea Morogoro, huyo mwenye kipara huyo, anatishia sana amani. Sasa mimi huwa sipendi bla bla. Unajua Dar es Salaam sio wote wenye bla bla. Wengine watu kama sisi ambao tumetokea Buza tunaitwa wakushi.
Wakushi.
Wakushi. Tunatokea Buza. Kwa hiyo si watu wa maneno maneno sana. Sasa huyu mtoto amekuwa akitishia amani sana, na miongoni mwa sababu zake anadai kwamba mjini hapa anakuja anaweza akafanya chochote, yani amekuja mjini anaweza akafanya chochote. Sasa mimi nataka nimkaribishe Dar es Salaam.
Huyo mtoto totoka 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 totoka.
Tarehe 26 nataka nimkaribishe Dar es Salaam. Hakuwahi kukaribishwa hapo awali. Sasa tarehe 26 nataka nimkaribishe Dar es Salaam.
Ni kweli?
Mimi sina maneno mengi. Dogo anajua kabisa kwa sababu
Captain Semunyu, Meja Semunyu, mpatie mic tumsikie vizuri kwa sababu
amekuwa na maneno mengi sana anaongea, ananiposti ovyo ovyo. Hii nafasi nilikuwa naitamani sana. Ushakuwa muda wangu wa kumwambia dogo kwamba mimi ni mtu mzima na bra zake anatakiwa kuniheshimu.
Sasa mbona huyu anamuita huyu mtoto, huyu anamuita dogo?
Mtoto huyo mdogo sana, yeye mwenyewe anajua ukweli wake. Mimi bra zake na mimi niko serious sana. Mimi tu watu wa Morogoro washanituma nije nifanye kazi yangu, nije kuchukua ufalme Dar es Salaam. Kwa hiyo namwambia Nkane aache kula chips, mimi natoka na magimbi huko, nishaagwa kutoka Morogoro. Kwa hiyo ajiandae, ajiandae, nipo serious sana.
Kinachozungumzwa tunapiga maga afya, mapigo ya moyo kidogo.
Pumua usije ukafa.